Mchizi.
Ah, mwanangu niambie.
Mwanangu mimi sijaamka mpaka saa hiyo.
Tayari.
Na mkubwa mpaka sasa hatujamuona.
Ah.
Sasa tuelewe tumpaga sote hapa.
Kama kamanda kamanda.
Kamanda.
Niambia.
Sana,
Shari.
Chonjo.
niambie.
Chonjo. Ah, umeingia kamanda.
Barida. Ah.
Fadhali tukufue na sisi.
Sasa afadhali tunkuona mwanangu. Au sio?
Choma kitu.
Oh.
Fanya mambo.
Andaishaje?
Fanya mambo.
Hatujaamka mpaka sasa, tuelewi yani kwenda vipi.
Mpaka sasa hatujaona jua.
Ah.
Shaelewa?
Munkaje?
Ah, hatujaamka.
Ah.
Mpaka sasa mwanangu kamanda.
Hakuna vya kuelea mwanangu. Cheki.
Ah.
Cheki.
Noma hiyo.
Jamaa nipeleka kwa baba alikuwa.
Ah.
Imunka mumbweteka. Sasa madaishaje mwanangu?
Sasa jamaa jana alikuwa ashakueleka, sio?
Ah.
Jamaa kufanya vibaya kweli.
Haina noma.
Ah?
Haina noma.
Basi tuangalie na sisi mwanangu.
Bila jamba.
Au sio?
Hapo. Moja moja basi.
Taanza nianze.
Oda.
Moja moja mwana.
Anze basi. Oe, basi wewe maliza peke yako. Wewe vipi wewe kamanda vipi huyu?
Haya.
Oe kamanda.
Haya. Wape mchongo.
Eh.
Oe tupe.
Wape mchongo.
Tupe mwanangu, tupe kamanda.
Eh.
Ona mitaa down.
Ah.
Ona mitaa down.
Ah.
Tuanze tuni jamaa.
Ah, sio.
Tuanze tuni.
Mara hiyo hiyo.
Ah, sikia kamanda.
Unajua kwa nini? Twendeni waonyeshe michongo.
Mara hiyo hiyo.
Ah, sio.
Hapo.
Ah, twenzetu. Kamanda.
Nifuateni mimi.
Opo mwana.
Nifuateni mimi.
Sasa vipi?
Ah, tulia.
Ah, mwana mali nini?
Haya, cheki.
Ah, ah.
Cheki. Kachero basi.
Opo, haina noma,
Ah, haina
Kachero.
haina noma.
noma.
Haya. Kausha. Kausha, kausha, kausha.
Au sio?
Kausha jamaa.
Tita, tita.
Tulia. Wasemaje huko?
Tita, tita, tita. Oya kamanda, haraka basi kamanda.
Hapa. Poa. Poa.
Tita.
Barida, barida.
Oya kamanda, haraka basi kamanda.
Hapa. Poa. Poa.
Tita.
Barida, barida.
Tita.
Ize, ize dunga. Dunga kwako.
Oya tita mwana.
Dunga kwako mwanangu. Haya, sasa mimi napiga pande.
Oya kamanda. Au sio? Mm.
Sababu hapa nasikia unajua mapepo yangu.
Au sio? Tuangalie, tuangalie kamanda.
Naelewa kamanda.
Ile design sio ile, sio ile yenyewe.
Angalia.
Sasa wewe zuia.
Au sio?
Uko sawa kamanda hiyo.
Zuia.
Uko sawa.
Wewe zuia mwana.
Kamanda. Au sio?
Unajua mimi ni kamanda.
Ofisi kamanda.
Ama vipi?
Haina noma, haina noma kamanda.
Haina noma, tuko sote.
Sasa cheki.
Au sio?
Kama vipi?
Mm.
Sintusheni tukacheki ma design basi.
Haina noma, tukamboka wangu kabisa pale.
Hapo.
Wewe.
Niko sawa.
Ah, mimi ndachukua dude. Ndachukua dude bro.
Oh, Rizla alafu mbakisha ama
Sina hapa.
Ha? Mimi nina moja, mimi nina moja.
Chukua kabisa.
Acha tutaongeza mwanangu.
Haina noma.
Ama vipi?
Poa.
Oh, poa. Oe, nari.
kamanda chomeshe kamanda.
Kamanda.
Nari, nari.
Kamanda jaba ndilo ile.
Chomeshe.
Nari.
Hata na wewe kamanda.
Nari.
Nalo nayo kamanda. Vipi babu ushakula?
Jaba lipi hilo la mama Rasta nini?
Ah. Ngoma juzi ile ilikuwa juzi ile.
Naona
Ah, ngoma ilivyana ile.
No.
Achana naye. Mimi kamanda bahatishi. Si unajua kamanda.
Kamanda nichomeshe.
Nini kamanda?
Ah, tulia, tulia mwanangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama.
No.
Oho, vipi hali?
Alhamdulillah.
Mna neno habibi? Subhanallah. Vipi jamaa?
Alhamdulillah.
Nafikiri mmesikia adhana eh?
La, inshallah twaja.
Msikiti uko hapa hapa inshallah.
Twaja inshallah.
Ha?
Twaja inshallah.
Sheikh, afwan.
Hatuna tahara mwanangu.
Tushaambiwa twaja wewe jikate.
Vipi mtoto?
Hatuna tahara mwanangu.
Seti nwaya, mtoto wa kiume una tohara vipi habibi?
Hapo.
Msiba mkubwa, subhanallah, la haula wala quwwata illa billah.
Potezea, potezea. Oya, fala. Oya jamaa.
Unasemaje wewe?
Ili fala maiti. Joy, tulia.
Oya, oya, oya.
Oya, kaa chini. Kaa chini.
Subhanallah.
Chukua goma hilo. Chukua goma.
Sasa mfanya nini?
Chukua goma.
Nyie vijana maona hii ndio sawa?
Chukua, tulia. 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 Tulia.
Hii ndio sawa mnafanya hivi? Subhanallah. Ya Allah, hawa vijana kwa kuwaitia swala ndio wamenifanyia hivi, na wewe uliharamisha dhulma katika nafsi yako, basi nilipie kwa hili walivyonifanya ni dhulma, mimi kuwaita katika njia sawa, Leo wamenipokora kila kitu, wamenipokonya kila kitu, wamenipora hivi leo. Ya Allah nilipie. Ya Allah wewe ndio shahidi, wewe ndio shahidi wa haya. Alhamdulillah.
Subhanallah.
Kamanda, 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 kamanda. Kamanda. Kamanda.
Haya, nipatieni muda kidogo.
Pasta basi kamanda, hela huyu kamanda.
Hey, kijana. Hatuna hope naye sasa. Kijana hana hopes.
Subhanallah. Qul la ilaha illa Allah. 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 Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunaendelea na silsila za kipindi chetu Darubini ya Maisha. Katika kipindi namna mlivyokiona, kiashiria kipindi ya kwamba vijana na watu na mabarobaro ambao kwamba ni wahuni kwenye wao kuharibika, kila mwendani kutaka kumharibu mwenzake. Na kusema la kweli ni kwamba wingi wameharibika kupitia marafiki zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hakika ya mtu ni rafiki yake katika dini yake. Almaru ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Mtume tufundisha sisi na kutuhimiza sisi swala zima la mtu kuchagua rafiki. Ina maana ya kwamba si kila rafiki ni rafiki. Kuna marafiki ambao kwamba si wa sawa, ambao kwamba hawatakupeleka kwenye mstari wa sawa, watakupeleka sehemu ambao kwamba ni mbovu, kama tulivyoona katika kipindi hichi, kipindi chenye mafunzo na chenye kutuashiria sisi ya kwamba hastahiki mwanadamu kuishi vibaya hapa duniani. Ukiketi vibaya duniani, mwisho wake mwanadamu huwa ni mbaya. Na siku zote sisi tuombeni mwisho mwema, na sisi tuombeni tutoke duniani kwa wema, kwa sababu al-a'malu bil khawatim, amali zote hutizamwa mwisho, namna vipi mwanadamu utakapoondoka hapa duniani. Leo kuna watu waondoka vibaya, kama tulivyomwona kijana kama huyu, na amemdhulumu mtu ambaye kwamba ni imamu wa msikiti. Na hii haikusudii kwamba imamu peke yake kwenye kukuombea Mungu baada ya kumdhulumu waweza ukadhurika, lakini ni kwamba yoyote utakayemdhulumu, awe imamu asiwe imamu, awe Muislamu asiwe Muislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu da'watul madhlum, dua ya mwenye kudhulumiwa haina pazia kati ya mwenye kuomba na mwenye kuombwa, ambaye kwamba ni Allah tabaraka wa taala. Kwa ajili hiyo tuseme ya kwamba la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu akhiruhu yatika binnadami tanamu ainaka walmadhlumu muntabihu yadu alaika wa ainullahi lam tanami. Mshairi huyo atuambia usidhulumu ukijiona kwamba una nguvu, macho yako yatalala baada ya kudhulumu, lakini mwenye kudhulumiwa takuwa amekodoa macho kukuombea wewe maangamivu baada ya kumdhulumu. Litalala jicho lako, lakini jicho la Allah tabaraka wa taala halilali. Yakusudia nini mshairi? Mshairi yakusudia kwamba tusidhulumiane hapa duniani. Na vile vile kipindi cha tuonesha sisi ya kwamba duniani tuketini kwa wema, Na duniani tuketini kwa uzuri, na siku zote mtu kufaulu kwake ni atoke kwa uzuri duniani. Kijana huyu kwa kupitia kipindi hichi twajaribu kumlakini shahada, lakini hawezi kutemka. Na siku zote mwenye kupata shahada kafaulu kwenye kuondoka kwake duniani, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, yoyote yule ambaye kwamba mwisho wa mazungumzo yake na maneno yake itakuwa ni la ilaha illallah, basi ataingia peponi mtu huyo. Ni sisi kuomba mwisho mwema, ni sisi kumwomba Allah tabaraka wa taala atupe thabati kwenye dini katika hii dunia, ili tutende yanayomridhi, na tukitoka duniani tutoke kwa wema, kwa shahada la ilaha illallah. Lakini mara nyingi anayeketi kiuovu duniani huondoka duniani kiuovu na kwa ubaya, ambapo kwamba hata kenda mbele za haki huku nyuma watu bado humlani na kufurahi kwenda kuondoka kwake. Kwa ajili hiyo ni sisi tuishini kwa wema. Wa innamal maru hadithun ba'dahu fakun hadithan hasana liman waa, hakuwa mja isipokuwa ni historia baada yake, basi tuwe ni historia njema kwa wale watakaokuja baada yetu sisi. Kipindi hichi cha tulenga sote, lakini khas kwa vijana na mabarobaro munaoketi maskani na marafiki waovu, munaosimama kutaka kudhulumu watu, fahamuni ya kwamba duniani leo tuko na kesho hatupo. Tumwombeni Allah tabaraka wa taala atupe mwisho mwema, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.